Sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Mimi kwa majina naitwa Jane Mkalo. Mimi ni mama wa mwenda zake Julia. Julia nilimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Aenda apumzike kwa amani. Alikuwa mlecho wangu, nilikuwa karani yake, alikuwa anafanya kazi yake ya lecho vizuri, lakini ugonjwa ndio ulimkataza kukuja huko.
Mimi mwenyewe majina yangu naitwa Magdalena Mauchi Mwanalecho. Julia Mwaitsi alikuwa rafiki yangu na sister yangu wa kufanya naye kazi ya lecho. Tukienda kuombea wagonjwa, tulikuwa tukienda na yeye wawili. Tunaingia kwa nyumba ya mgonjwa tunamuombea maombi, tukimwagia apone. Na alikuwa treasurer wa lecho. Kwanza alikuwa treasurer mzuri, anatuwekea pesa mzuri. Pesa zetu tukienda atupee, ananga na maneno, alikuwa anapeana tu kwa usalama. Tumemuombea aende apumzike na sisi tupaki na kazi yetu nzuri.
My names are Mary Namarome Kanali. Julia is my daughter-in-law, and I've been staying with her in a very good harmony, and we have been negotiating everywhere we go. We have been moving up and down in God's love, and she has been very close to me, and we have been enjoying all these attitudes together, and we have been sharing troubles, problems everywhere. And she has been very close to the church. She has been participating very many things in this world. So I'm praying for her life, that God has really planned for her life today. And she's leaving this place, but the children are still surviving. And the Lord will still keep them on getting along with good life. And I'm just wishing them to stay well in this home and guide this home as the mother has been guiding this home. And I don't want this home just to remain isolated. When we come here, we want just to feel comfortable as the mother has been around us. So I'm wishing them not to feel very lonely, but the Lord will keep on keeping them in good faith and good life.
Lwa khwaura likhutsa lya mama Julia, mama Ngashitaha, Musanga, George, Alex, tulihuzunika sana sababu ne mama khube khutegemea alinde lita lino. Ni shemeji yetu mkubwa, khali khubwanje shemulanga shemeji ta, ni mama, lakini khulondokhana nende ukoo ni shemeji. So khali banga irikalaho ile kapu ameaja, sijui ni nani atajaza, kwa sababu ama ndugu ama vijana wetu bado wanafanya kibarua nje, na lakini Mungu atarehemu. Lakini mimi nawapea moyo wawe ni wenye kujua kifo iko na Mungu ndiye aliumba. Wale watakuwa walinde poma vile mama alikuwa analinda.
Jina langu ni Rose Msanga. I'm the firstborn daughter of Julia Mwaitsi Anyika. Julia was a loving mother. Ametulea tangu utotoni akiwa peke yake. Amekuwa mama mwenye upendo, ana marafiki wengi, ametulea in a Christian way, na kutokana na kifo chake alikuwa mgonjwa for 2 kama 3 months hivi, na tumekuwa naye hospitalini tukimlea. Baadaye akadischargiwa akaja nyumbani na Uncle Mek, tuseme tu ilimzidi after some time. So as a family, kile ninawaomba kwamba my brothers, my sisters, as the extended family, tukae kwa umoja, kwa upendo, kwa furaha. Wacha mama aende akapumzike, na tunamwombea Mungu amweke mahali pema.
My name is Fred Shitaka. I'm Julia's second-born son.
Today we have gathered here for this purpose of giving our mom the final lap of the send-off. So we are gathering here today to go and remove her body from the mortuary. So from here, we will board the transport means that have been availed. We are going to the Mukumu Funeral Home. Thereafter, we'll transport the body to Shibuye Mission Church, where we're going to do church service. From there, then the body will be brought home to our home in Irobo, Shanjero, here in Kakamega. So the body will have, it will stay here for 2 days, today Saturday until Sunday, and then we'll lay her body to rest on Monday. Yeah, so briefly, that is what is going to happen. We will let you know of any other information as it will be available.
Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini. Ulikuwa jasiri kama simba nyikani. Ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare mama, ulale kwa amani. Mama, mama, mama. Nenda mama, nenda, nenda pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, pumzika kwa amani. Yatima wanalia, yuko wapi mama? Waimbaji tunalia, tumpate wapi mama? Kanisa wanalia, tumpate wapi mama? Pale tulipochoka ulitutia nguvu, tulipolia sana ulitufariji. Mama, tulipoanguka wewe ulituinua, tulipovunjwa moyo mama ulitufariji, tulipokata tamaa ulitutia moyo, walipokana hawatujui, wewe ulitujua sana.
Kusamehewa na kuondolewa dhambi. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Raha ya milele umpe Juliana, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Juliana, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa namiminwa na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ataniokoa na kila neno baya, hata niingie ufalme wa mbingu.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Hii ndiye kinga yetu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Hii ndiye nguvu yetu Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ee Bwana wa majeshi, Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ee Mungu wa Yakobo, Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Tawala wa dunia, Bwana Mungu, twende sote nyumbani Aliyetuumba. Ni mfalme wa mbinguni, Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu wa wokovu, Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Ndiye Mungu wa dunia, Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Twende sote.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako uliyemuhamisha hapa duniani umuweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi pamoja kati yetu, hasa tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wamakabayo. Siku zile Mfalme Antiokusi alipita katika mikoa ya mashariki. Hapo Alizoacha Aleksanda mwana wa Filipo na mfalme wa Masedonia, aliyekuwa wa kwanza kwenye utawala wa Giriki. Akajilaza kitandani, akawa mgonjwa kwa huzuni, kwa sababu mambo hayakutukia alivyotamani. Akalala huko siku nyingi, kwa sababu alisongwa na huzuni kubwa, hata akadhani kwamba atakufa. Akawaita rafiki zake wote, akawaambia, usingizi umejitenga mbali na macho yangu, na moyo wangu umevunjika kwa taabu. Nikasema moyoni mwangu, nimesongwa na huzuni kubwa, nami nimezama katika taabu kubwa kabisa.
Nitafurahia wokovu wako, e Bwana. Nitafurahia wokovu wako, e Bwana. Nitafurahia wokovu wako, e Bwana. Nitakutukuza, e Bwana, kwa moyo wangu wote. Nitayashuhudia matendo yako yote ya ajabu.
Baadhi ya Masadukayo ndiyo watu wanaokana ufufuko wa wafu. Wakamuuliza Yesu swali hili: Mwalimu, Musa ametuandikia hivi, mtu akifiwa na ndugu mwenye mke pasipo mtoto, sharti mtu huyo amchukue mke wa ndugu yake, amzalie ndugu yake mtoto. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa akafa bila mtoto, wa pili kadhalika, wa tatu pia akamuoa, na vivyo hivyo wote saba wakafa bila kuacha mtoto. Mwisho mwanamke akafa pia. Hapo wakati wa ufufuko, mwanamke huyo atakuwa mke wa nani kati ya hao? Kwa maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa dunia hii huoa na kuolewa, lakini wale wajaliwao kushiriki uzima wa milele na ufufuko katika wafu hawaowi wala hawaolewi, kwa maana hawawezi kufa tena, kwani ni kama malaika. Wao ni wana wa Mungu, kwa sababu ni wana wa ufufuko. Tumekuja hapa kwa lengo moja la kumwombea, kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo Mungu alimjalia mama yetu huyu. Sijui sana kuhusu maisha yake, kile ninachokumbuka ni Sababu tumekuwa na nafasi ya kukaa naye. Sisi tunajua uzuri wake, tunajua ubaya wake, tunajua kwamba alijitahidi kumpendeza Mungu. Yani the immediate before the coming of Christ, hapo tu nyuma kiasi. Na tulikuwa na mfalme aliyeitwa Antiochus Epiphanes. Huyu ni mfalme aliyekuwa na nguvu zaidi. Na tukumbuke kabla yake kulikuwa na mfalme mwingine ambaye aliitwa Mfalme Alexander Mkuu, Alexander the Great, aliyeongoza nchi ya Macedonia. Na huyu Antiochus Epiphanes alikuwa mfalme aliyeongoza taifa kuanzia Roma mpaka sehemu za Afrika. Kwa hivyo katika mambo yake na akili zake na hekima yake ya kiduniani alifikiria kwamba anaweza kuongoza dunia mzima, kwa sababu alikuwa na kazi chukua zikawa chini ya ufalme wake. Na baada ya kifo cha mfalme Alexander Mkuu, Alexander the Great, ambaye najua mmemsikia sikia, huyu Antiochus Epiphanes alifikiria pia kwamba taifa la Macedonia ni dhaifu, basi akapanga kulishambulia. Ndio somo letu linazungumzia. Alipopanga kulishambulia, kumbe akapata kwamba hawezi kulishinda taifa hilo. Wanajeshi wake wengi wakawawa alipojaribu kulishambulia taifa la Macedonia, na basi akarudi na kujificha sehemu fulani. Lakini tena Wayahudi wakawakamata baadhi ya wanajeshi wake na wakawaua. Na hasa basi yeye akajificha na akawa ako katika hofu kubwa pale ambapo alikuwa. Na alipokuwa pale, kwa sababu ya maisha yake aliyoishi hapa duniani, alifikiria anaweza kupata kila kitu. Lakini sasa mwishowe akagundua kwamba kumbe kuna pia some other strong people or strong forces ambazo zinamshinda. Sasa ndio maana leo anapokuwa ameketi, anapokuwa ametulia, aliona kwamba siku zake za kufa zimefika, na akawaita watu wake na akawaambia, mimi naona kana kwamba sipo hapa duniani kwa muda mrefu. Mkisikiza maneno yake vile ameeleza, lakini sasa ninayakumbuka mabaya niliyoyafanya huko Yerusalemu nilipotoa vyombo vyote vya fedha na dhahabu, nikaangamiza wakaaji wote wa Yuda bila sababu. Nimepata misiba hiyo, na tazameni, ninakufa kwa huzuni kuu katika nchi ya kigeni. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe neno ambalo anatufundisha huyu sio mtakatifu, huyu mfalme Antiochus Epiphanes, ni kwamba unaweza kufa kifo cha kujutia. Na kifo kibaya, kifo cha kujuta kinakaa vipi? Kifo cha kujuta kinakujia tu iwapo hukuishi. Tukipeana kwa dunia yale mapatano, we leave a legacy of uniting people. Yaani maana yake ni kwamba tunaweza kuchukua kila kitu kama mfalme huyu Antiochus Epiphanes. Tukifikiria yote hayo ndio tutayaacha nyuma. Lakini tunapotoka hapa duniani, whether we conquered all the nations, hayo yote yanakuwa ni bure tu. Mirembe bosi. Ndio maana Yeremia, sio Ayubu alisema nilikuja uchi nami narudi uchi. Niliyapata hapa duniani yote, Mungu alinipa na Mungu tena ametoa. Kwa hivyo tunapomkumbuka, tunapomwombea mama huyu Juliana, na sisi tujiulize, which legacy are we leaving behind? Kwa mfano, ingekuwa kwamba ni sisi ndio tunaondoka, tumeacha nini hapa duniani?
Tunaweza kusifika kwa upendo wetu mkubwa. Tunaweza kuheshimika kwa moyo wetu wa kujituma. Tunaweza kusifika kwa maneno yetu mazuri. Tunaweza kusifika kwa yote ambayo tumetenda mazuri. Yeye tumesema alikuwa treasurer, na hilo ndo tunajua. Kuna mengi mengine ambayo aliyatenda mazuri, lakini tunajua kwamba alikuwa treasurer wetu. Sisi vyeo ambavyo tuko navyo tuvitumie vema, so that we leave a mark on this world. Tunapotoka hapa, at least tuwe na kitu cha kukumbukwa tunapotoka hapa duniani. Zaburi yetu ya kuitikizana inatushauri tu neno moja hapa: muhisani wangu wa boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu. Yaani mwandishi wa zaburi hii anakumbuka Mungu kama ndio kimbilio lake la kipekee, na ndio maana anasema, E Mungu, nitakuimbia wimbo mpya, nitakupigia kinubi na nyuzi kumi za nyuzi kumi. Kwako wewe uwapatiao wafalme ushindi, na uliyemwokoa Daudi mtumishi wako na upanga mwovu. Yaani huyu anayeandika zaburi hii alikuwa taabani kwanza, na hakuwa na mtu mwingine wa kumkimbilia, lakini katika majonzi yake na katika taabu zake ni Mungu tu amemuokoa. Ndio maana anamwambia, nitakuimbia wimbo mpya kwa yale ambayo umenitendea. Wakati huu ni wakati wa msiba kwa familia hii, lakini tunajua kwamba sisi ambao ni mahujaji katika dunia hii, yani pilgrims, sote tuko hapa wasafiri, na wakati mwingine tunasahau kwamba kifo kipo pamoja nasi. Lakini wakati wa msiba, wakati wa harusi, wakati wote ule, Mungu ana sababu ya kila kitu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu ambaye amemuita mama huyu Juliana, kwa sababu Mungu huyo huyo ndiye aliyetupa nafasi ya kuishi naye. Hamjambo. Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Twaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Tuombe. E Bwana, tumetiwa nguvu kwa mafumbo haya matakatifu. Tunakusihi kwa unyenyekevu umtakase mtumishi wako Juliana na kumwondolea dhambi zake zote, ili astahilishwe kupata tuzo ya milele katika ufufuko, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Niwashukuru nyote kwa kushiriki kikamilifu kwenye adhimisho la Ekaristi Takatifu ya Misa tunapomwombea Mama Juliana, na tuendelee kumwombea na kuombea mipango na maandalizi yote kwa ajili ya mazishi yake, kwamba yote yawe sawa. Tunapozidi pia kuwaombea na kuwafariji wanafamilia kwa kumpoteza mama. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Mama Juliana apumzike kwa amani. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni.
Utaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Pokea moyo wangu, e Mungu.
Narudi kwa Baba aliyeniumba, ndiko makao yangu, makao ya milele, naomba msilie. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Kama niliwakosea, naomba msamaha, mnisamehe yote. Ninawaombeni, Niombee kwa Mungu kwa ibada na sala ili nifike kwake. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, naenda zangu kwa Baba yangu, kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu. Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. E Mungu Baba Mwenyezi, tuko hapa mbele zako, tunakulilia Baba, utusikilize. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Usiyakumbuke Baba makosa aliyotenda, Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Fariji roho za wote wanaohuzunika, uwape matumaini, uwape tulizo. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Bwana umehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? E Bwana umehesabu makosa ya wanadamu, ni nani angesimama mbele yako wewe? Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zema zako, maana zimekuwako tokea zamani. E Mungu mwenye rehema, kumbuka rehema zema zako, maana zimekuwako tokea zamani. Ipokee roho ya mwanao, mpokee mtumishi wako, mpokee anakuja kwako, mpokee mtumishi wako. Enyi malaika wa mbinguni, mchukue mpeleke kwa Baba, mchukue mpeleke kwa Baba. Nayo mioyo yenu imesongwa na ya dunia, tena yanayochosha, lakini ipo nuru kwenye uso wake Mwenyezi, atayabeba yote. Ni yeye anayeweza kufuta machozi yetu. Ni yeye pekee aibebaye mizigo yetu. Jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, kwa kuwa yeye atawajibu. Jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, kwa kuwa yeye atawajibu.
machozi yetu. Ni yeye pekee aibebaye mizigo yetu. Jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, kwa kuwa yeye atawajibu. Jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, kwa kuwa yeye atawajibu.
Na wala msisahau ya kwamba yeye anasikia.
Jipeni moyo, jipeni moyo,
Yale yaliyowasononesha hakika yatakwisha.